Vyombo vya habari vilipaswa kuwahabarisha wananchi kuhusu nini kinaendelea. Mambo mengi yanayoendelea katika kipindi hiki, vyombo vya habari vilipaswa kuwaelewesha wananchi. Kwanza viangalie mfumo mzima ambamo uchaguzi unafanyika, lakini pia viangalie taasisi zile muhimu sana katika kusimamia uchaguzi. Zipo nyingi, watu wanadhani tume ya uchaguzi peke yake. Kuna tume ya uchaguzi, kuna msajili wa vyama vya siasa, kuna tume ya haki za binadamu kwa mfano na utawala bora, kuna polisi, kuna taasisi nyingi tu. Sasa ni vyema vyombo vya habari vikamulika taa zake katika hizi taasisi na kuelewesha wananchi kwamba ni namna gani zimejiandaa na zinatenda kazi zake kusaidia uchaguzi wetu kuwa huru na haki, kwa kufuatilia kwamba masuala ya wagombea kuzungumzana, hasa wapambe, wagombea wale wakuu kwa kiasi kikubwa wamejitahidi sana kutoa ahadi, wale wakuu wale kutoa ahadi na nini, lakini wapambe wamekuwa na vijembe sana, vijembe hata matusi, na wakati mwingine vyombo vya habari, kwa sababu ambazo tunazijua sisi tulio katika vyombo vya habari, unakuta habari zile zinakuzwa na zinauza, zinakuzwa zinauza, kwa mantiki kwamba tunaacha kufuatilia masuala ya msingi ya muhimu, tuna focus kwenye vijembe, na wakati vijembe havitatujengea demokrasia. Vyombo vya habari, la tatu, wa scrutinize, yani lazima wahoji zile ahadi ambazo zinatolewa, sababu tumeshaona ahadi zinatolewa nyingi sana. Lipo gazeti moja hivi karibuni lilifanya kazi nzuri, likaeleza ahadi ambazo hazijatekelezwa, zilitolewa na katika uchaguzi uliopita hazijatekelezwa. Kwa hiyo ni vizuri sana vyombo vya habari vikahoji, visibaki kusikiliza tu kwamba watu wanatoa tu ahadi, wananchi wanashangilia, lakini je, hivi hizi ahadi zinazotolewa kweli ndicho kilio cha wananchi? Haya ndio kweli wananchi wanayataka? Na kweli hii ndio itakayosaidia nchi yetu kutoka hapa ilipo isogee mbele zaidi? Kwa hiyo lazima vyombo vya habari vi question, lazima vi scrutinize, visiache tu mambo yanakwenda hivi hivi.